HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mmependeza, mmependezana. Green Boys, karibuni sana uwanjani. Hii ni Feba Stadium kwa mara ya kwanza kuna kushuhudia fainali bora kweli. Timu zote zikiwa kwenye kilele kwa kiwango chao. Karibuni sana Feba Manakali. Karibuni sana kwenda kutoa burudani ya kwanza kabla dakika 60 za maangamizi. Mchezo wa fainali. Piga mchezo na Manakali kidogo kwa burudani. Piga mchezo na watu wa Feba haraka, muda unatuacha. Taratibu zingine lazima zifanyike. DJ ngoma moja kwa ajili ya watu wa Feba pia wape burudani na tutamatishe vyema ili taratibu zingine. Ikiwa kuna
Ile jirani. Jirani.
DJ cheza na watu kwa ajili ya kuanza kuzihesabu dakika 90 za fainali ya Manakali Furba dhidi ya Feba Espoir. Kuna muda hii si fainali tu, ni vita ya familia. Huku kuna baba, huku kuna watoto, na ni kurejesha furaha nyumbani. Lakini hata hivyo lazima upande mmoja tu uumie, hakuna namna. Ni mchezo ambao hauna deni, mchezo ambao mnakopeshwa dakika 30 alafu mnakopeshwa mikwaju ya penalty. Kuna namna.
Mpaka mmoja apasuke, lazima nuru ipotee kwa pande moja, huku Manakali, huku Feba Espoir, huku Kilozo, huku Tumba, huku Msenego. Si mchezo ambao unatakiwa kuona umesimama, na ikiwa umesimama nunua energy, usisiwe power, aliimba Mbosso. Na tayari wachezaji ambao wapo kwenye bench ya
Vile jirani. Iye jirani.
DJ cheza na watu
Hapa chini.
Asante sana timu zote mbili, nafikiri muda wenu tayari umewadia kwa show ya kwanza. Tunaomba uwanja kubaki wazi sasa kwa ajili ya kuzipokea zile hotuba za watu wazito. Maana kale tunaomba muwe nje ya uwanja, lakini pia Feba tunaomba muwe nje ya uwanja kwa ajili ya taratibu zingine zifanyike. Asante sana kwa show ya kwanza, mlipendeza mkapendezana. Ni muda sasa wa kuwafurahisha mashabiki zenu kwenye zote 90 za maangamizi kutoka hapa Sefe Stadium.
Tayari vitambaa vya timu zote mbili vinatambulishwa kwenye kissing pitch. Huku ni Manakali, huku ni Feba Espoir. Mchezo wa matumaini, mchezo ambao ni wa ndoto zaidi ya miaka 5 kwa timu zote, mchezo ambao si wa kawaida. Mabinti kutoka Tanga wanamwakilisha Mwali. Umoja wa Wakimbizi Cup unakwenda kutamatishwa leo, ni Feba dhidi ya Manakali, na tayari maua timu zote zikiwa hazipoi na haziboi. Kuna mvua lakini ni kama hakuna mvua tu. Kitambaa cha shirikisho kinatambulishwa sasa mchezoni, ukiwa ni wakati wa kutambulisha vitambaa vya timu zote mbili. Feba Espoir nyekundu na nyeupe inatambulishwa mchezoni. Kitambaa ni cha pili na kitambaa cha tatu ambacho kinatambulishwa, hao ni Manakali Furba ambao walisubiri zaidi ya miaka 10. Wale wako juu, nani kumchukua? Kelele zote ni za pande zote. Amepandishwa juu na waheshimiwa wa kambi, anaitwa Jia, ameweka kushuhudia. Basi hili huenda likawa la kwanza. Umoja wa Wakimbizi Cup katikati mwa uwanja, hicho ni kitambaa cha Afren. Ni kushoto hao ni Manakali wapo wa kijani na nyeupe, upande wa kulia hao ni Feba Espoir nyekundu na nyeupe. Na tayari wachezaji 22 wakiongozana na waamuzi wanne wako kwenye line 2 kwenda kutambulishwa mchezoni kuzihesabu 45 za kipindi cha kwanza. Yes, yes, yes. Manakali wakiwa na kijani na nyeupe, Feba Espoir nyekundu na nyeupe.
Jamani, pamoja na mvua lazima tukamilishe hizi taratibu. Ni kweli tulitoa hotuba zetu hapa, lakini wakawa wamefika chelewa. Kuna mwakilishi wa mkuu wa kambi amefika na lazima tumpe nafasi ili ajaribu kutuasa na kushukuru jamii ya wakimbizi. Kwa hiyo Dezono wa michezo, karibu uweze kukaribisha kwa dakika 2 ili turuhusu watu waanze mtani wao.
Ijapokuwa hali ya hewa imetusaliti, lakini bado haitoi mahana. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo wa fainali, na tayari zile kanuni za soka zimeanza kutafsirika, kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia, na kweli inayo familia inacheza hapa, huko Manakali, huku ni Feba Espoir. 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kutoa taswira nzima ya mchezo wa fainali
Wamsikia no wafundi. Nini?
ambao ni kutoka pale Moa, wapo kwenye picha pamoja.
Ange hapo, oya.
Kwa jumla vikosi vyote viwili vimechangana ili kuchukua picha pamoja. Mchezo unaisha leo, lakini historia inaishi milele. Hivyo hizi picha ni kumbukumbu ambayo itadumu miongo na miongo. Picha pamoja ya vikosi vyote viwili kabla ya kuhesabu 45 za kipindi cha kwanza.
Tayari gamba limewekwa katikati mwa uwanja, ni kipenga cha kwanza kinasubiriwa kwenda kuhesabu 45 kipindi cha kwanza. Valentine akiwa ndiye Pilato ambaye azisimamia zote 90 za maandalizi katikati mwa uwanja, akisimama Petit Denis nahodha ameruhusiwa. Karibuni sana mabibi na mabwana, hapa ni Seven Stadium, ni mwishoni kabisa makambi kwenda kushuhudia fainali ya kihistoria. Wamiliki wa mali wanao katikati mwa uwanja Manakali Vuva Ni kwa pasi tao kumtafuta Nasir Junior, mguu wa kushoto wa maajabu. Penda imesikika ni foul free kick kuelekeza upande wa Manakali Vurba.
Haya, sogea, sogea.
Mwamuzi jiji mpira mwingine tatu wa uwanja.
Panda anakwenda kutambulisha mchezaji ambaye amechukua nafasi ya Tumba baada ya tachi yake ya kwanza kuleta madhara ambayo yamempeleka nje kwa matibabu zaidi. Ni jambo ambalo si la kufurahisha kwa mashabiki wa Feba Espoir. Mmoja kati ya wachezaji wazito kweli kwenye mchezo wa leo. Basi Tumba yumo. Inarushwa kwa faida ya Manakali Vurba. Green Boys control Masrij anaitenga katika nafasi ile. John anaweka ndani kule, anabatiza bado kuna nafasi. Weka cross Jojo Masrij mguu kushoto maajabu. Maliko juu katika nafasi ile. Mosha Van Dijk weka hauta pasi na kataliwa. Freddy John weka pasi kumtafuta Imani Luvanga, inarejeshwa nyuma katika nafasi ya kuendelea kujipanga. Ndeme njia za kupita, salamu imefika, anatafuta Petitis, anapatikana Msenegal, inafunikwa ni foul. Wananufaika wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya kwanza. Cheza Van Dijk asa nyuma ya gamba, anaruhusiwa mpira mrefu Toto katika njia za kupita, Wata block Castro, mwamuzi amesema kwamba ni madhambi. Wananufaika Manakali Vurba, anacheza Ndeme. Ndeme nyuma ya mpira ule, inua juujuu kwenye njia za kupita, wata control katika nafasi, weka pasi kijiko, Fredi funga funga, mtaalamu wa kuwachetua. Fredi katika nafasi ile anajaribu kutoroka, mtu anabaki chini kwa cross kuelekea ndani kule, lakini ni kwenye gloves za Heritier Bahilanya. Salamu imefika ni kwake Aman, ni kwa pasi katikati mwa uwanja, umiliki wa mali ni kwa Feba. Control wanajaribu kutuliza presha ya Manakali Vurba kwa kucheza pasi fupi fupi. Van Dijk hasa imewekwa pasi kwake Hassan, 1-2 katikati mwa uwanja. Seba mchezaji mwenye fainali nyingi kwenye timu ya Manakali Vurba, mpira mrefu juu kumtafuta Petitis, captain de l'equipe, mtaalam kweli, mwili wa dhahabu. Petitis anajaribu kumchetua Masrich Max Junior, amekwenda nje baada ya kubabatiza ni mali ya kurusha. Sasa wananufaika Vurba Manakal, inatemwa kwake John. Tayari imetafsirika imezama nje, ni mali sasa ya kucheza goal kick, wakianza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Seba Heritier Bailanya, Van Dijk hasa anainua mpira juu katika nafasi ile, kataa control. Hassan anapoteza mtu Oman, cheza kwenye chaki mali bado nahisi mwamuzi na tafsiri ni ya kurusha kuelekea upande wa Feba Espoir. Rashid anayogamba katika nafasi ya kurusha. Maxi Junior anacheza madhambi. Aidha mwamuzi anasemaje? Anatoa maelekezo Valentine, anasema kwamba amerusha kinyume. Control Hassan, imewekwa pasi fupi, poteza mali Seba, inatengenezwa counter attack. Freddy funga funga, anajaribu kutafuta njia, anakataliwa. Barakaa vizuri Manakali Vurba, Mas Junior cheza kwake, mgongo tackling nzuri imekwenda nje. Salva captain
Fredi anaacha majukumu ya kurusha mali kwake Rashid, anaitoa Fredi again, back pass kwake Rashid, jaribu kucheza hautashuta, anakataliwa. Masi Junior mtaalam toka na mpira nje, mwamuzi anasema kwamba irushwe. Maelekezo yakitolewa na mwamuzi wa kati kabla ya Gamba kurusha. Inawekwa kwenye njia 1-2 man, ni kwa pasi nzuri Hassan control Sadiki 17 anaiweka kwenye njia kwake Kasmo, inaelekezwa katika nafasi nzuri kumtafuta mzaliwa. Back pass weka cross ndani kule, kipimo kwake Esas, lakini wa kwanza inafunikwa baada ya kucheza ndivyo sivyo. Amani mwamuzi wa kati Valentin kwenda kutoa maelekezo kwake Esas, anapewa onyo ya mwisho Aman. Mpira unaanzishwa eneo ambalo Estas alikuwepo, mlinda mlango ambaye amefanikiwa kuwafikisha fainali Manakal Vurba. Estas ameruhusiwa Estas kuanzisha mpira baada ya hali ambayo haikuwa rafiki nje ya uwanja. Manakal Vurba kwenye pressing, cheza mara anakaa vizuri. Van Dijk Asa Van Dijk kwake Sadiki 17 anaita katika nafasi ile. Hassan ondoshwa nje, ni mali ya kurusha baada ya control, inarushwa sasa kwa faida ya Feba Espoir. Salva inamiminwa cross ndani katika nafasi na Qatar Rashid control, wakapasi safi kumtafuta Man, back pass, njia zinatafutwa, jaribu kushoot kwenda nje, imekuwa ni shoot ya kwanza mchezo, ni off target. Mpira unatengwa mita 6, wakianza kutengeneza mashambulizi kutoka nyuma. Vurba Manakal Green Boys, mabadiliko ya Gamba yanafanyika baada kuonekana kwamba mipira yote ambayo inawekwa uwanjani bado haijakidhi kuhudumia wachezaji 22. Ni aidha pumzi ni ndogo, aidha ni nyingi. Yanafanyika mabadiliko mengine ya mpira ikiwa ni mara ya pili sasa.
Utawe.
Kipenga kimesikika, bado kuna hali ya sintofahamu. Anakwenda kusimama Valentin, mwamuzi wa sheria zote 17 za mpira akizisimamia 90 katika mchezo wa fainali, lakini pia akiwa ndio mwenyekiti wa marefari wote na mtu anayeamua ni nani asimame kwenye mchezo gani. Imekuwa pasi fupi kwenye njia za kupita, Ndume kwenye njia ni Ndume, mpira mrefu Jojo kwenye njia za Masire Junior, yeye na Jerome pokea ugali, mwamuzi anafunika, ni foul, ni free kick foul kuelekeza upande wa Feba Espoir. Nafasi nzuri kwa mpigaji mzuri wa free kick akizitafuta 18.
Nyuma ya mpira anasimama Petit Dis, miguu tisa ya ukuta inahesabiwa kwa faida ya kuweka ukuta kwa Feba Espoir, huku free kick nzima wakinufaika Manakali Vurba. Captain Petit Dis ndiye mwenye hatima ya free kick hii katika mkao wa kusubiri kipenga. Ameruhusiwa, imewekwa Majalo ndani kule na gonga
Funga funga ndio Manakali Furba. Dakika 10 zinatosha kuwainua. Mchezo wa fainali wenye bao za mapema ni Freddy Funga Funga. What a free kick! What a free kick! Maxi Junior! Wow! Bao nzuri kweli, bao la kihistoria, bao la nidhamu, bao la furaha. Nilitanguliza kusema ni free kick tamu kwa mpigaji mzuri wa free kick, ikapigwa tamu sana tamu kweli, akaiweka akakunjuka Eritia Maelana, lakini ya kwanza kipenga kimefika. Wapo nyuma sasa Feba Espoir, kazi kubwa ni ya kusawazisha. No foul, it's fair challenge. Katika nafasi anaonyesha Imani Lupanga, mchezaji kutoka Sinza na kufanya makubwa huku Manakali Vurba. Wale Vurba Malakal yaliwezekana ni mziki ni kwa kiasi cha mpira unafika katika njia za kasi, inaonyesha ile inarushwa sasa, mashambulizi ni ya moto. Seba ameiweka cross ndani ya nafasi ya John Senegal katikati mwa uwanja. Hassan anazunguka na mali ile, weka mpira katika nafasi ambayo wanajitawala Vurba Malakal. Seba pasi fupi lakini imefika Imani Lupanga. John Kalam, mchezaji aliyetambulishwa kwa mbwembwe nyingi na sasa kuhakikisha fainali. Washington Katake Anarushwa kwa faida ya Feba Espoir. Maajabu, amefanya maajabu sasa. Senegal anafanya kazi ya kumzuia Baba, sio Malakal tu. Weka pasi juu kwenye njia za Katepa, wapo Mumbai anasa mali ile Washington Katake Mkam anarushwa sasa kwa faida ya Feba Espoir. Zamani waliitwa Grand Colea, sijui Colea ilienda wapi? Mbele ya Malakali ni lazima upate mtoto wa namna yake. Rusha mali ile Imani Lupanga narushwa kwa faida ya Feba. Cheza Jerome alipokea mali Jerome katika nafasi katikati ya uwanja, Hassan Amani weka pasi tamu, pasi kwa goli klabu kutoka Senegal, watu wa kucheza mali wanakaa vizuri. Masuri Mas Junior ndani ya mjazo mchezo. John Kalam Mali Imani John weka pasi tamu kumtafuta Freddy Funga Funga, ni Freddy katika nafasi ile, Freddy anacheza kibaskeli, alitafuta njia Freddy katika nafasi, anatoka kule kutana na Jibu Samba, wanamtakia kitu Senegal.
Anajaribu kuwatoroka Hassan Ali, Leko counter pass Sabini mchezo mgumu Ndo anakataa. Emmanuel Luvanga amewakuta katika eneo la hatari. Tani fedha hiyo pia kupita atafunga control kulingana na Sasio amesema vema kweli, anafanyika ni kuweka bao kuelekeza upande wa kulia kwa mbele kwa bao moja ambalo limetengenezwa na Petit akamaliza kwa tani fedha Maajabu Maslum Ramadhan ina mpira juu kutafuta nyuma ya ukuta, anakataa Pande Kasa na mabatizo na kwenda nje, ni mali ya kurusha. Maamuzi yanahitaji madaktari haraka baada ya mpira ule kugonga eneo la Babal kwake mchezaji Petit. Ama hali ya hewa ikiwa si ya kawaida, huku Petit akipokea huduma baada ya mpira ule wenye shingo kugonga pasina kutarajiwa, lakini pia kocha Kilezo akitoa elimu kwa wachezaji wake akiwa na hali ya presha kweli. Kwake hii si fainali, kwake kilezo ni maisha kabisa. Anacheza na watu wanaolea, anahitaji kuweka heshima ya namna yake, lakini pia Feba Espoir ndio hii si fainali ya kawaida, wanayo nafasi ya kurejesha heshima. Kumbuka fainali yao ya mwisho kabla hii walipoteza, nadhani ni dhidi ya Otra School. Petit anawekwa nje ya pitch. Control Amani cheza kwanza, anakataliwa Imani Luvanga, pamoja anafanyika Monsieur Espoir, Feza Espoir. Amani Luvanga anainuka, Imani Luvanga tayari kuzimaliza dakika 3 za nyongeza kukamilika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu kupita mali nyuma ya ukuta, gonga kichwa na kwenda nje. Kona ya tatu ya mchezo ikiwa ndio kona ya kwanza ya Manakale Feba. Kwao kila mpira wa kufa ni fursa. Chenga zimeshuka, cheza kona ndani katika nafasi kule ya yuko ni space, lakini tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika kitafsiri kwamba Eritiela ya Andrea Brown tayari alicheza madhambi katika eneo lake. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika na wote mbele Malakal Feba, ikiwa ni fainali yao ya kihistoria, ikiwa ni fainali yao ambayo inakwenda kuweka ule umiliki wa zoni ya nne. Kumbuka kwenye zoni ya nne walio fainali nyingi ni S ya pili, na sasa Malakal wakichukua hii watakuwa sawa kwenye idadi ya makombe ya pili. Hii ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunabaki na Mabadiliko karibu sana ndani ya 45 kipindi cha pili, tuhitimishe kwa pamoja fainali yenye hadhi ya nyota 5 kwenye uwanja wa Seve Stadium. Metro Star Update kukuletea yote matangazo leo tena moja kwa moja kutoka huko mjini Nairobi. Bao ya kwanza kipindi cha pili wananufaika Feba Espoir. Mtoto unatumika katika mlango wa Stars. Weka cross tamu ndani kule nje ya penalty box. Hassan poteza mara kati nzuri, mara kali tena Leta Rula kumtafuta Petidisi na kati nzuri, weka pasi chini kurudi nyuma, Kasimu anaitoa Mande Pambe Kihasa Pambe katika nafasi ile anaangalia wapi pa kuweka kabumbu Ukuta tayari mkono anakwenda kutoa, anapigiwa kona, cheza kwa kichwa Samba jaribu kucheza kuja kule, lakini anaondosha kule eneo la hatari. Pumzi ya moto anapelekea mwana kali tena nyuma, Pambe Kihasa anarejesha kwake Kiaflan Railani Pambe Kihasa na umiliki wa Gamba jaribu njia za kupita, anajaribu kuondoka Gamba kuelekea ndani kule, anakataa Jonathan Masiri na Mnene, baba wa mchezo, chagua kurejesha mara kali, leta cross ndani kumtafuta Fredi Funga Funga, anakataa Salva Pambe Kihasa anajaribu kucheza na mafanikio kwa mwana kale, lakini bado utamu uko pale pale. Imani Lubanga kutoka Kizirao mpaka kwenye fainali akiwa na Manakale. Control pasi chini anaweza kutoroka, weka cross kuelekea ndani kule, anakataa Sengo, inarejeshwa katika eneo la Jojo, free header kuelekea ndani kule, Sele anakataa Kiaflan Eke Bailanya wa kwanza na kamba, lakini kwa gari kama za light blue katika nafasi ya msanii Yohana ambaye ametambulishwa mchezoni hivi sasa. Salam Yohana weka pasi babatiza bado gamba ni jekundu, kiungo kichwa katika nafasi ile, weka cross nafasi ya Kamara hawatakuja kusahau katika nafasi ya Imani Fredi Funga Funga Yohana Sengo Fredi anaweka pasi ndani kumtafuta Masudi na tafsiri ya Mafia Kali lakini kule amerudi mguu ya kushoto Hassan Pande na wakati wa walinzi akimsaidia hapa Fredi akisaidia Kongo Kwanza kipindi cha pili ikiwa ni kona ya pili kwa faida ya Makali huku Feba Stars wakiwa wamefanikiwa kucheza kona tatu. Ale weka cross Hassan Nafasi anaingia nane Ngombo Imani Lupanga anaondoa kule eneo la hatari. Alikofia upande kwa kwanza pasi anaingia kupita kwake Jerome. Jerome nafasi alikataliwa Basi tano kwenye kiungo cha stadi ndipo 13 baba ishara mwamuzi anahangaika sema dakika 10 mchezo ikiwa na dakika 10 dakika 16 kwenye kipindi 45 takwimu tena kwenda anakali tena nyasi pale kwa kwenda ile
Asoma anambobolesha hapo mlaki. Mayamboka lilo leo. Mayamboka.
Sasa Rwanda Tabani wa kwanza Imani Lupanga alikuwa kule eneo la Simba Brown Kiko Konto alikuwa chini kucheza kucheza mlango Oscar amelala chini mithili ya kwamba atakuwa
Vile sasa bataongeza madakika msemeseni.
sita
Twende mbele.
Imani Lupanga wanawatiza
Twende sasa Jomba.
Kumtafuta Idrisa lakini
Peleka mbele mpira.
Sasa Imani Lupanga Salva Brown anaweka kwenye njia kujaribu kutafuta Semuna.
Media, burudani kwa wote.